Nilipoletewa ratiba ile nikasema hey, hey, hey.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt.Jakaya Mrisho Kikwete amepokea joho na cheti cha shahada ya heshima ya udaktari wa sheria, yani Doctor of Laws Honoris Causa, kutoka kwa makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM.
Mheshimiwa Rais, tumefika hapa kwa ajili ya sherehe fupi ya kukabidhi rasmi joho na cheti cha shahada ya Doctor of Laws Honoris Causa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ingawa shahada hiyo ulitunukiwa mwaka 2011, lakini shughuli ya kukabidhi cheti na joho ilikuwa haijafanyika kwa sababu ambazo zitaelezwa. Kwa hiyo sasa, kwa mujibu wa kanuni, mila, desturi na taratibu za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ninamuomba sasa makamu wa mkuu wa chuo taaluma Profesa Florence Dominic Andrew Makinyika Luoga atoe maelezo mafupi ya kukukabidhi cheti na joho la heshima linalolingana na degree ambayo chuo kikuu kilikutunuku, ikiwa ni sehemu ya sherehe ya jubilei ya dhahabu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Oktoba 2011.
Mheshimiwa Rais, katika mahafali ya 41 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam yaliyofanyika tarehe 20 Oktoba mwaka 2011, Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam alikutunuku wewe shahada ya heshima ya udaktari wa sheria, yaani Doctor of Laws Honoris Causa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kutunukiwa kwako shahada hii ya juu kabisa miongoni mwa tuzo zinazotolewa na chuo kikuu chetu kulitokana na uamuzi uliofanywa na Senate na kuridhiwa na baraza la chuo. Kama tulivyotamka wakati wa kutoa tuzo hiyo, kigezo kikuu kilichotumika kufika uamuzi huo kilikuwa ni utumishi wako uliotukuka kwa umma wa Watanzania na hata kwa jamii nyingine zilizo nje ya mipaka yetu. Senate ilizingatia busara, wema na umakini uliodhihirika katika maisha yako yote ya uongozi tangu ulipokuwa kijana hadi ulipofikia ngazi ya juu kabisa ya uongozi katika nchi yetu, yaani ngazi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu wakati wa sherehe za kukutunuku shahada hii ya heshima, tulikuwa bado katika jitihada za kuandaa na kuchapa vyeti vya wahitimu nchini Uingereza. Hivyo hatukuweza kukukabidhi cheti wakati wa mahafali ya 41. Ndio maana tuliomba fursa ya kuonana na ili kukamilisha stahiki za utoaji wa shahada hii, zikiwa ni pamoja na kukukabidhi rasmi cheti chako na joho rasmi linaloenda na shahada yenyewe. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kukubali ombi letu.
Jopo la maprofesa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam likiongozwa na makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Rwekaza Mukandala wamemvesha joho hilo katika Ikulu ya Dar es Salaam Julai 21 mwaka 2015. Tayari Rais Kikwete alishatunukiwa shahada hiyo katika mahafali ya 41 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Oktoba mwaka 2011. Rais Kikwete ametunukiwa shahada hiyo kwa sababu ya utumishi wake uliotukuka kwa umma wa Tanzania na jamii nyingine zilizo nje ya mipaka ya Tanzania. Akisoma maelezo mafupi kabla ya kumkabidhi cheti na kumvisha joho, naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam taaluma Profesa Florence Luoga anasema shahada hii ya juu kabisa ni miongoni mwa tuzo zinazotolewa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutokana na uamuzi uliofanywa na seneta na kuridhiwa na baraza la chuo. Kwa upande wake, makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Rwekaza Mukandala amempongeza Rais Kikwete kwa juhudi zake zilizowezesha chuo hicho kupiga hatua kubwa za kimaendeleo, ikiwemo kuanzishwa kwa shule ya madaktari na masomo ya sayansi ya kilimo ambayo yanatarajiwa kuanza rasmi mwezi Oktoba mwaka huu.
Kwamba chuo kimebadilika sana katika huo muda wa kipindi chako cha urais.
Majengo mengi yamejengwa, yale ambayo haikuwezekana kujengwa yameongezewa, yamekuwa marefu zaidi. Ofisi nyingi zimejengwa, maabara nyingi zimejengwa, vifaa vingi vimenunuliwa, vimepatikana. Na sisi kwa upande wetu na kwa kutilia maanani mtazamo wako, tumetengeneza vision ambayo tunaita Vision 2061, ambayo tunatumaini kwamba itakuwa dira ya kukiongoza chuo katika miaka 50 ijayo. Na dira hii imesimamia msingi wake mkubwa ni hotuba yako ulioitoa katika sherehe za miaka 50 ya chuo, katika kulenga kukiimarisha kwa kweli kiwe tunu ya Tanzania na kiweze kuonekana kama ulivyosema katika hotuba yako duniani kote kwamba ni chuo bora. Sasa pamoja na hayo, mipango mingine ambayo tumekuwa nayo, kwanza ni kukifanya chuo kiwe comprehensive. Kwa hiyo tunafanya juhudi za kurudisha hata zile taaluma ambazo ziliondoka katika mipango ya serikali ya kukuza vyuo vikuu. Kwa hiyo Oktoba mwaka huu tunaanzisha shule ya madaktari na pia tunaanzisha shule ya sayansi za kilimo na teknolojia, na mipango imekamilika, iko tayari. TCU ameshatoa kibali, walimu tumeshawaajiri, kwa hiyo tunawasubiri wanafunzi. La pili, juhudi zetu za ambazo umeshiriki sana za kujenga kituo cha wanafunzi, Student Center. Tumeendelea ku fundraise na sasa hivi tumeshafikisha karibu bilioni 3. Kwa hiyo na michoro tayari imeshakamilika. Kwa hiyo tunategemea sasa kutangaza zabuni kufuatana na sheria ya procurement ili mjenzi apatikane tuanze ujenzi.
Rais Kikwete ameshukuru kwa shahada hiyo na kueleza nia yake ya kuendelea kukisaidia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho ndio chuo kikuu kikongwe hapa nchini.
Mimi nilidhani siku ile tulikuwa tumemaliza, lakini kumbe mambo hayajesha na leo ndio wamekamilika. Nawashukuru sana. Kwanza nawashukuru kwa heshima kubwa mlionipa siku ile, vitu mnajua hututegemei, lakini nikaona kwamba mmetambua mchango wangu ambao nimetoa kwa ajili ya nchi yetu na chuo chetu, na tunaendelea kutoa kimataifa, na leo mmenikamilishia mavazi yangu, basi nawashukuruni sana na cheti nimepata, na kama ulivyosema nitatumia ile LLD DAR multiple. Basi nawashukuruni sana, karibuni sana. Chuo chetu kikubwa kina heshima kubwa Afrika na duniani, kinatambulika. Na mimi Oktoba nitamaliza, lakini nitaendelea kuwa na chuo tu. Kwa lolote mnalodhani naweza kufanya kwa manufaa ya chuo nitafanya tu. Fanya ni chuo chetu kikubwa. Maana nichosema vyuo vikuu vitakuwa vingi, lakini Dar es Salaam, University of Dar es Salaam itabakia kuwa moja. Ndio siku ile nikasema kwamba lazima nyinyi mjidistinguish kwamba nyinyi ndio chuo kikuu mama, vingine hivi vyote vimefuatia baada ya hapo, na mpaka sasa mnafanya hivyo. Kwa hiyo endeleeni tu, na sisi wengine tutaendelea kuwa support kama tulivyoendelea kuwa support wherever we will be, tutaendelea kufanya hivyo. Asanteni sana, karibuni, nashukuru sana kwa yote.
Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, sasa unazo haki zote na ruksa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuyatumia mavazi hayo katika shughuli zote rasmi za kitaaluma za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tutafurahi sana, Mungu akipenda, mahafali ya mwaka huu ukijumuika nasi katika mavazi hayo. Sasa una ruhusa ya kuyatumia mavazi hayo rasmi katika mkutano wowote wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na pia ingawa si la maana, digrii yako unapoiandika kwa kifupi ni LLD, alafu usiandike UDSM, ni DAR. Na ile honoris causa ni H dogo dot C dogo H.
Ila kwa sababu unazo nyingi, basi tutakuwa tunaandika LLD kwenye bracket multi, maana yake ni multiple, ili usipate shida ya kuziorodhesha zote. Lakini tunaomba utakapoziorodhesha ya kwanza iwe ni hii ya Dar es Salaam.
Iwe ya leo sana Dar es Salaam.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Hayo ndiyo yaliyojiri wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Jakaya Mrisho Kikwete alipopokea joho na cheti cha shahada ya heshima ya udaktari wa sheria, yani Doctor of Laws Honoris Causa, kutoka kwa makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM.
Our peacocks here are very friendly.
Yes.